Mwaka, lakini baada ya kutupa mwaka ametupa agano, ametupa mwaka wa agano ambao anasema ni mwaka uliokubalika, ni mwaka wa hivi na hivi. Akasema okay, kwenye huu mwaka naweka na nyie ishara, ishara ya kwamba nitawabariki, ishara kwamba nitafanya wale, ninawapa hii neema ya Bwana izidi juu yenu, kwamba kila mtakapokuwa mnasema neema izidi juu yenu, hii ni ishara yangu mimi na nyie kukumbushana kwamba nimewapa mwaka wa aina gani. Hii ni ishara ambayo kila mkiiona, kila mkisema, na mimi mbinguni naiona, na mimi mbinguni naisikia. Kwa hiyo mnakumbuka kuna agano nimeingia na nyie, na kwamba 2026 hautakuwa mwaka wa kawaida, hautakuwa mwaka wa kuonewa, hautakuwa mwaka wa kufanya vitu na kuishia njiani, bali utakuwa mwaka ambao neema itazidi juu yenu. Sasa tunataka ije turudi. Kwa nini atupe neema ya kuzidi? Kwa nini atupe neema ya kuzidi? Kwa nini tusingesema tu 2026 ni mwaka wa neema ya Bwana, ni mwaka wa utele, ni mwaka wa hivi? Kwa nini asingesema ni mwaka wa neema ya utele, ni mwaka wa neema ya hivi? Kwa nini atuambie kwamba 2026 neema ya Bwana izidi juu yako? Tunarudi pale pale Desemba mwezi wa 12, kuna kitu tulikigundua. Tukagundua Mungu wetu sio wa level moja, Mungu wetu sio wa kiwango kimoja. Kama Mungu alinipa chakula jana, leo atakachonipa hakitokuwa na the same na jana. Mungu wetu ni Mungu anayeenda viwango, ni Mungu anayeenda utukufu hadi utukufu. Kama mwaka jana alitupa kitu naambia mkono wa Bwana huu juu yetu, maana yake mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu kutuongoza na mengine kama hayo. Akasema sasa 2026 acha niwape hii, ambayo hii wanangu, hii hapa itakuwa namna hii, neema ya Bwana izidi juu yenu. Kwa nini neema izidi juu yenu? Ni kwamba mimi ni Mungu ambaye utukufu wa mwaka jana, utukufu wa mwaka huu utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwaka jana. Why? Mungu wetu sio Mungu wa vipimo, sio Mungu wa viporo. Mungu wetu sio Mungu wa maisha yanayofanana. Mungu wetu hakupi kitu kile cha jana akakupa leo. Mungu harudii makombo. Mungu harudii vitu. Mungu kama jana alikuponya na leo akakuponya, atakuponya kwa kiwango kingine kabisa. Mungu kama alikubariki jana na leo akakubariki, atakubariki kwa kiwango kingine tofauti sana. So maana yake Mungu wetu ni ile Zaburi 84 tulisoma, akasema Mungu wetu ni Mungu wa utukufu kwenda utukufu. Anatutoa utukufu kwenda, ha? Anatoa utukufu kwenda utukufu kwenda. Maana ya kutoka utukufu kwenda ni kutoka heshima kwenda heshima, ni kutoka kwenye 0 kwenda 100, ni kutoka kwenye 100 kwenda 200, ni kutoka 200 kwenda 500. Mungu hakutoi 500 kurudisha 200. Mungu hakutoi 200 kurudisha 100. Ukiona unaenda mbele na kurudi nyuma, kuna shida iko hapo. Mungu anaga kitu inaitwa reverse gear. Hii anatuthibitishia kwamba mimi ni Mungu wa mbele kwa mbele na sina reverse gear. Si unaelewa vizuri eh? Yaani sio Mungu wa reverse gear, ni Mungu wa kwenda hatua za mbele kwa mbele. Kama kuna kitu unafanya unaona unadorora unarudi nyuma, huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani. Na Mungu anakuambiaje? 2026 neema ya Bwana izidi juu yako. Neema ya Bwana izidi juu yako maana yake pale ulipokuwa juzi Mungu anataka akuone hapo. Kuna mahali Mungu anataka tuone wana Glorious 2026. Acha nikwambie na hii tumboni kwako na kichwani kwako kaa kuelewa. Pale ulipokuwa mwaka jana, pale ulipokuwa juzi, kama unaendelea kuwa hapo una dhambi. Mungu hataki akuone uko hapo.